Na kutoa maoni. Tumeshuhudia serikali kupitia mamlaka ya mawasiliano TCRA ikitoa adhabu kwa vituo vitano vikubwa vya runinga ambavyo ni Azam TV, ITV, Channel 10, Star TV na East African Television kwa kile kinachodaiwa kuwa ni ukiukwaji wa kanuni za maudhui ya mwaka 2005 baada ya televisheni hizo kurusha habari kuhusu tathmini ya haki za binadamu katika uchaguzi mdogo wa madiwani uliofanyika Novemba mwaka 2017, na tathmini hiyo ilitolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa mujibu wa kamati hiyo ya maudhui ya mamlaka ya mawasiliano nchini, vyombo hivyo vimetiwa hatiani kwa makosa matatu chini ya kifungu cha 5 na cha 6 cha kanuni ya maudhui ya mwaka huu wa 2005. Hivyo basi kutiwa hatiani na kupigwa faini kwa viwango tofauti pamoja na kuwekwa chini ya uangalizi kwa miezi 6. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinapenda kutoa pole kwa vyombo hivyo na vyombo vingine vya habari ambavyo vimekumbwa na dhoruba ya adhabu kutokana na serikali, hasa kwa kutoa taarifa zisizoifurahisha serikali. Kupitia hatua hii ya TCRA dhidi ya vyombo vya habari, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimebaini yafuatayo. Kuna kuendelea kukiukwa kwa ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 juu ya haki ya uhuru wa kujieleza, hususan haki ya kupata na kutoa taarifa juu ya masuala muhimu yanayohusu jamii. Ibara hii, kama tukiweza kukumbushana, inasema hivi: bila ya kuathiri sheria za nchi, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta, kupokea na kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila ya kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yale yake kutoingiliwa kati. Kifungu kidogo cha pili kinasema kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu kwa jamii. Vyombo vya habari kukosa uhuru wake wa kutoa taarifa kwa jamii, hususan zile zinazoikosoa serikali moja kwa moja katika utekelezaji wa majukumu yake. Mathalan, mwaka 2017 tumeshuhudia magazeti mbalimbali yakifungiwa na mengine kupewa onyo. Serikali kupitia jeshi la polisi wamekuwa wakitumia neno uchochezi kuminya uhuru wa mawazo na uhuru wa kujieleza. Kutumika kwa mamlaka nyingine za serikali kuingilia uhuru wa kujieleza hata katika maeneo mengine ya jamii. Mathalan, katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia mamlaka ya Tanzania TRA ikijiingiza katika malumbano na kiongozi wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship linaloongozwa na Askofu Zakaria Kakobe kwa kile tu alichokisema madhabahuni kama sehemu ya mahubiri ibadani kwenye ibada kanisani. Kuongezeka kwa idadi za viongozi wa kisiasa na wanajamii wengine kukamatwa na kuitwa kuhojiwa kwa kauli au maoni yao yasiyoipendeza serikali kinyume na msingi ya katiba chini ya ibara ya 18 kama ilivyotajwa hapo juu. Mambo yote haya yanaonyesha kuwa serikali yetu haiko tayari kusikia upande unaoikosoa kwa lengo la kuboresha utendaji wake. Mfano mzuri ni tamko lililotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa vyombo vya habari Novemba 30 mwaka 2017 juu ya tathmini ya haki za binadamu katika uchaguzi mdogo wa madiwani uliofanyika tarehe 26 Novemba mwaka 2017. Katika tathmini ya kituo chetu kilitoa hoja kulingana na hali ilivyokuwa katika kata ambazo uchunguzi au uchaguzi ulifanyika na kutoa mapendekezo kwa vyombo husika ili kuepusha uwezekano wa kujirudia kwa hali kama ile katika chaguzi zinazofuata. Tamko hilo lilijikita katika hoja na hata kutoa ushahidi wa picha. Vyombo vya habari havikuwa na haja ya kufanya mizania kwenye habari ambayo imetokana na hoja, yani facts kwa wazungu wanavyosema. Kanuni ya 8 ya kanuni ya maudhui ya mwaka 2005 inavitaka vyombo vya habari kuwa na mizania kwa taarifa za kiuchunguzi. Taarifa iliyoripotiwa na vyombo vya habari kutoka LHRC haikuwa ya kiuchunguzi, hivyo haikuwa na haja ya mizania. Hata hivyo, upande wowote uliohisi kuwepo kwa upotoshaji Walipaswa kutumia haki yao kikatiba kutoa hoja zao na si kutumia mamlaka kuviadhibu vyombo vya habari kwa kuwasilisha hoja za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kufuatia ukandamizwaji huu mkubwa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimechukua hatua zifuatazo. Kwanza, tumeandikia barua itakwenda TCRA kuwataka wafanye semina kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na taasisi nyingine juu ya namna bora ya kuandaa maudhui. Pia tunatoa taarifa kwa vyombo vya kimataifa vinavyohusika na uangalizi wa haki za binadamu kuomba waingilie kati swala la uhuru wa kujieleza hapa nchini. Tatu, tunaungana na wadau ambao wako tayari kwenda mahakamani kuomba tafsiri ya neno uchochezi na pia tafsiri ya baadhi ya vifungu vya kanuni ya maudhui, hususan kifungu cha 8 katika mazingira ya utawala wa serikali dhidi ya raia. Tumeanzisha harambee ya kuchangia gharama ya kuvisaidia vyombo vya habari vinavyokumbwa na adhabu hii tunaiona kuwa ni ya kionevu, na si kwa vyombo hivyo tu vya habari bali kwa uhuru wa kujieleza na uhuru wa kujumuika kwa ujumla. Tunaitaka serikali ya awamu ya 5 iheshimu katiba iliyopo kwa kuto kuingilia uhuru wa kujieleza. Serikali ikubali kusikia mazuri na mabaya na kuyatumia maoni ya wananchi wake katika kuipatia Tanzania maendeleo endelevu. Mwisho, tunawaomba Watanzania kuungana kuitaka serikali kuto kuchezea uhuru wetu na wa kujieleza ambao uko kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusiposema sasa, tutanyamazishwa kabisa. Asanteni. Ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ninaongea Helen Kijo Bisimba, mkurugenzi mtendaji. Asante kwa kunisikiliza.
Sawa, tukaribishe kama kuna maswali yoyote.
Hivyo imeisha. Ndio. Kuna wadau wamesema wanakwenda mahakamani, kwa hiyo sisi tutaungana nao kama ambavyo umeona mara nyingi masuala ya mahakamani wakati mwingine tunaamua kuungana na wenzetu. Kwa hiyo tutaanza sasa hivi kuangalia huo uwezekano na kujipanga, kwa sababu mahakamani kwenda kuna mambo mengi yanahitajika. Unahitaji kutengeneza hoja na kuzihusisha. Kwa hiyo naamini katika mwezi huu tu lazima tuanze kwenda mahakamani. Asante.
Haya, waandishi, karibuni. Mtu yote mwenye swali anahitaji ufafanuzi kabla hatujamaliza. Mwenye swali kutokana na aliyozungumzwa, aliyowasilishwa, basi kipekee sana tunawashukuru.
Hakuna.
Huu ndo mwisho wa press yetu. Tunawashukuru sana Mr.
Asante.
Karibuni tena.
Nimeona kwangu ya.
Imeenda straight. Waripoti sasa imekuwa straight.
Makaratasi meupe na ujua
Tunaamini kabisa mtaripoti, eh?
Copy.
tutaripoti, haina shida.
Hata wasiporipoti sisi tumesha
Turushe kwenye mtandao wa jamii.
turushe.